Mkuu wa Mkoa, naomba niseme tuna changamoto katika baadhi ya maeneo machache. Tuna matukio hasa ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia yamekithiri sana kwenye mkoa huu. Matukio kama ya mauaji yanayotokana na ulevi, wivu wa mapenzi, migogoro ya ardhi pamoja na ugomvi yamechangia kwa sehemu kubwa kuharibu utulivu tulio nao. Naomba nitoe wito mbele yako kwa wananchi wote walioko hapa, ninawasihi waache kufanya matukio haya. Ninatambua pia mwaka huu wenzetu wa koo za Kikurya wanasema mwaka unaogawanyika mara mbili, wanafanya sherehe kubwa za ukeketaji na tohara. Makabila ama koo za Wairege, Wanyabasi, Wanyamongo, Wakira, Wasweta, Watimbaru, Waikoma, Wakenya na wengineo wanajiandaa kufanya zoezi hili ambalo kwa mujibu wa kisheria ni haramu. Naomba nitoe rai kuwasihi waache, ni uvunjifu wa sheria, na kama mtu akidiriki kufanya hivyo hatutasita kuchukua hatua za kisheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii pia kushukuru wewe kwa mara nyingine, wadau wa polisi, idara na asasi za serikali pamoja na viongozi wa dini walioko hapa, sambamba na familia za polisi waliojumuika nasi leo. Niendelee kuomba ushiriki wenu katika masuala yote yanayohusu usalama wa raia, kwani hili ni jukumu letu sote.
Tanzania oye! Mama Samia oye! Mara oye! Mheshimiwa Mtanda oye! Jeshi la Polisi oye! Sasa ndugu zangu, Wanatarime wenzangu na Wanarorya wenzangu, wangapi wamefurahi kuwepo mkuu wa mkoa wa Mara hapa? Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa
Sasa
Awali ya yote ninapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo tarehe 27 Januari kukusanyika viwanja hivi vya shule ya sekondari Tarime kwa ajili ya kuadhimisha sherehe ya familia ya kipolisi kwa mwaka 2024. Sasa ukiwa unahutubia alafu mic inaingia na kuondoka, basi inakuwa hata hupati ile ladha ya kile ulichokusudia kusema, lakini tutajitahidi hivyo hivyo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kukupongeza sana Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Tarime Rorya kwa kuandaa tukio hili adhimu kabisa la kuadhimisha na kutaka familia za askari wakubwa na wadogo kukusanyika ili kuweza kuonyesha mshikamano wao, lakini pia kuwapongeza askari wa ngazi mbalimbali ambao kwa mwaka ulioisha 2023 wamefanya kazi nzuri ya kupigiwa mfano, hivyo kuweza kutunukiwa cheti, lakini pia kupewa fedha kiasi kwa ajili ya kutambua mchango wao. Kamanda, nakupongeza sana. Ni matarajio yangu pia majeshi mengine, lakini taasisi nyingine zitaiga mfano wa jeshi la polisi kuwakusanya familia, watendaji wa jeshi la polisi na familia zao. Wamekuja hapa, wamefurahi, wameonyesha michezo mbalimbali, wameonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo kazi ambayo imefanyika kwenye uwanja huu ni kazi ambayo mimi binafsi nimeifurahia sana. Kwanza inajenga umoja, upendo, Na mshikamano baina ya familia za wanapolisi, lakini pia inaimarisha mahusiano mazuri baina ya jeshi la polisi na wananchi. Na natambua kwamba ndani ya jeshi la polisi lipo dawati maalum au kitengo maalum cha polisi jamii.
Ni kweli.
Ambacho kinafanya kazi ya kushirikiana na wananchi, kwa sababu jeshi la polisi peke yao hawawezi kufanya kazi ya kuimarisha usalama wa watu, raia na mali zao basi kushirikiana na wananchi. Kwa hiyo ndio maana jeshi la polisi limeonelea liwe karibu zaidi na wananchi kwa kuanzisha kitengo cha polisi jamii. Lakini jeshi la polisi pia linawafikia wananchi kwa ukaribu kupitia dawati lile la jinsia, ambapo wananchi wenye changamoto mbalimbali, wenye kero mbalimbali, ambao wana matatizo na changamoto katika familia zao wanaweza kutoa taarifa katika dawati la jinsia na jeshi la polisi likatimiza wajibu wake. Kwa hiyo leo tunajenga mahusiano mazuri baina ya jeshi la polisi lakini pia na raia wema ambao wamejitokeza leo hapa. Lakini ushirikiano huu, kamanda, nimeufurahia kwa sababu umevuka ngazi. Leo watu wa Sirari wako hapa, watu wa Nyamwaga wako hapa, watu wa maeneo mbalimbali wako hapa. Zaidi ya wote pia umewakusanya na wadau wengine wa jeshi la polisi, wakiwepo waheshimiwa madiwani ambao wako hapa, na hawa ni wadau wakubwa sana wa jeshi la polisi. Lakini pia naiona mahakama kwenye dhana ile ya haki jinai, miongoni mwa wadau ni mahakama na jeshi la polisi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jeshi la polisi na mahakama ni wadau muhimu sana. Na leo tulikuwa tukizindua wiki ya sheria pale Musoma. Tumezindua kwa kufanya matembezi ya zaidi ya kilomita 5. Kwa hiyo wiki hii pia wananchi watapata fursa ya kwenda kupata elimu ya kisheria kupitia hadhara mbalimbali ambazo zimeandaliwa. Wiki hii pia wananchi ambao watakuwa wanataka kupeleka kesi mahakamani wanaweza kwenda kwa wakili yoyote akawatengenezea utaratibu wa kisheria wa kupeleka kesi mahakamani bila ya malipo, kwa sababu ni wiki pekee iliyoidhinishwa kwa mawakili wa kujitegemea, wa serikali na wengine wadau wengine muhimu wa kisheria kuweza kuzungumza na wananchi pasipo malipo yote yale. Lakini muda mwingine nje ya wiki ya kisheria, ukienda ukimwambia wakili msomi niandalie mashtaka, niandalie mkataba wa aina fulani, ni lazima ulipe fedha kwa mujibu wa sheria ambayo sio chini ya shilingi 50,000. Kwa hiyo kupitia hadhara hii ya Tarime, kupitia hadhara hii ya jeshi la polisi, basi niwatake wananchi wa Tarime Rorya watumie pia fursa ya uwepo wa wiki ya sheria katika mkoa wetu kwenda kwenye viwanja vile ambavyo maadhimisho yanafanyika ili kwenda kupata ushauri, kwenda kupata elimu ya kisheria. Tarime oye! Tarime oye! Lakini pia kamanda, nikupongeze wewe na maafisa wote wa jeshi la polisi kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuimarisha usalama na ulinzi wa raia. Pamoja na changamoto ambazo umezisema, lakini hivi sasa bado katika mkoa wako wa kipolisi hali ni shwari. Matukio machache ambayo umeyazungumza, nitoe wito na niungane na jeshi la polisi kuwataka wananchi kwanza kulipa ushirikiano jeshi la polisi. Jeshi la Polisi Tanzania ni jeshi ambalo limeanzishwa ili kuwasaidia raia wa Tanzania. Kwa hiyo ni jeshi lenu wananchi wa Tanzania, ni lazima tuliunge mkono. Lakini pia jambo la pili, ninaendelea kuungana na kamanda kulaani vitendo vyote ambavyo Vinaashiria uvunjifu wa amani, vitendo vya ulevi kupitiliza vinavyopelekea watu kuuana, vitendo vya wivu wa kimapenzi. Kesi nyingi huku ni wivu wa kimapenzi, watu wanauana, ulevi uliopitiliza, watu wanauana, lakini pia ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo serikali itaendelea kuhakikisha kwamba Watanzania wa kanda hii ya Rorya na Tarime wanaendelea kuwa salama kwa kusimamiwa na jeshi la polisi. Lakini kama nilivyosema, raia wanao mchango mkubwa sana kwenye kuimarisha amani ya nchi yetu. Pale matukio mbalimbali yanapojitokeza, tusisite kutoa taarifa kwenye jeshi la polisi ili jeshi letu liweze kuchukua hatua ya kudhibiti vitendo vya namna hiyo. Lakini kamanda, jeshi la polisi ili liendelee kuaminiwa ni lazima liwe na nidhamu. Vijana wa polisi mliokuwa hapa mbele yangu na maafisa wote wa jeshi la polisi, tuendeleeni kuimarisha nidhamu ya jeshi la polisi. Jeshi lolote lisilo na nidhamu ni sawa na jeshi la kambale, maana halieleweki mkubwa ni nani, mdogo ni nani. Sasa hii ni Jamhuri ya Muungano, sio Jamhuri ya Kambale. Lazima nidhamu iwe mbele. Ni lazima maafisa wawe nidhamu, askari wawe na nidhamu. Tukifanya hivyo, jeshi letu litaendelea kuwa bora zaidi. Lakini namba mbili, ni lazima tuendelee kulifanya jeshi letu kuwa jeshi lenye uweledi, kufanya kazi kwa kuzingatia taaluma. Jeshi la polisi na wale askari wa polisi ni askari ambao wamehitimu mafunzo, wanafahamu wajibu wao. Kwa hiyo wale ambao wachache wanaoweza kuchafua sifa ya jeshi la polisi, kamanda, hao hatuwezi kuwavumilia. Ni lazima hatua kali dhidi yao zichukuliwe. Tunataka askari wa usalama barabarani watende haki. Tunataka wengine vitengo mbalimbali vya jeshi la polisi wasimame katika mstari wa kutenda haki. Wananchi wakiamini kwamba jeshi lao au baadhi ya askari hawawafanyii haki, basi hapo kutakuwa na mgongano wa kimaslahi baina ya jeshi la polisi na wananchi wetu. Kwa hiyo katika kuimarisha upendo, amani na mshikamano baina ya jeshi na wananchi, ni lazima uweledi, ni lazima haki isimamiwe.